Topic yetu leo, na ninadhani kila mmoja wetu atabarikiwa na hili neno ama hii Bible study, maana kama mimi mwenyewe ilinifurahisha na imejenga moyo wangu na imeinua imani yangu pia. Hata nyinyi natarajia mtainuliwa kuipitia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutasoma kuhusu mzabibu wa kweli, true vine. Mumesikia hiyo wimbo watoto? Mmesikia hiyo wimbo? Mimi ni mzabibu, inaimba hivyo. Hata sisi hapa leo tutasoma kuhusu huo mzabibu wa kweli. Bwana asifiwe. Na kama Bwana ndiye mzabibu na sisi nao ndio nini? Matawi. Bwana asifiwe. We are the branches. Na kama sisi ndiyo matawi, lazima tuwe katika huo mzabibu ambao tumeunganishwa nao. Bwana asifiwe. Tumeunganishwa na huo mzabibu na ili tukaweze kuzaa matunda ama kutoa matunda ambayo Mungu wetu anapenda kufurahishwa na hayo matunda. Bwana asifiwe. Ningependa baba yetu atusomee kitabu cha John 15 verse 1 to 10. Taenda tu nikiguzia kidogo kidogo juu ya muda. John 15 verse 1 to 10.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya hilo neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa na kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Bwana Baba yangu kwa vile azaayo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika upendo wangu, pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Bwana asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba mti ambao hauna matunda unafanyiwa nini? Unakatwa. Ukikatwa unafanya nini? Kuna ule mti hauna matunda unakatwa, unatupwa, na saa zingine tunauchoma, tunatumia kama kuni. Bwana asifiwe. Na kwa ajili sisi ni wana wa Mungu, tumeitwa katika huu ufalme wa Mungu, lazima tuzae matunda yanayomfurahisha Mungu. Maana hatuwezi zaa kama hatuna huyu Mungu. Hatuwezi toa matunda ambayo yanafurahisha Mungu kama hatuko pamoja na yeye. Lazima tuwe connected na huo ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na juu yeye ni mzabibu wa kweli na sisi ndiyo matawi. Sidhani kuna mti ambao unakuanga kama hauna matawi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe tuko connected na huo ufalme wa Mungu na ili tukaweze kurithi ufalme wa Mungu sisi wote. Bwana asifiwe.
Lazima tuwe pamoja na lazima tuunganishwe na Mungu ama na huu mzabibu ili tukaweza kuyatoa matunda ambayo yanayofaa. Bwana asifiwe. Verse 7 inasema we abide in him, ndio tukaweze kushika amri zake, na ili tukaweze tukashike amri zake, na ili akaweze kutujibu maombi yetu. Lazima tusikize yale maneno yake ili wakati tunapomuomba akaweze kutusikia. Bwana asifiwe. Tusomee Philippians 4 verse 19 tuone ya kwamba wakati tunajiunganisha na huyu Mungu na kushika maneno yake, ni nini ambacho Mungu hufanya ndani yetu ama kwetu sisi kama wanaoamini. Philippians 4 verse 19. Wafilipi 4:19.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Bwana asifiwe. Tumeambiwa kila kitu kiko kule, kila kitu ako nacho, maana yeye ni tajiri. Kwa hivyo ukihitaji kitu ambacho labda kimekuwa kikikusumbua sana, utajiri wote uko kwake. Wewe ambaye uko na mtoto shuleni anasoma, tukienda shule Mei, ni Mei, June, unahitaji school fees, si ndio? Uombe Mungu sana ndio aweze kukupa huo utajiri wa hizo school fees. Bwana asifiwe. Maana yeye hutimiza kila ahadi ambayo anatupromisia sisi. Hata wakati huu tunajua ya kwamba kuna mwingine anahitaji tuseme rent. Kwa karibu mwisho wa mwezi rent lazima tulipe. Hata huyo mtu huyo mwenye amekomboa nyumba lazima Mungu, tuombe Mungu sana akaweze kumpea rent. Bwana asifiwe. Na kila jambo ambalo utaweza kuomba Mungu wetu atakujibu. Hebu tusomee Matthew 21 verse 21. Matthew 21:21. Hapa tunaangalia vile Yesu alikuwa anapitia pahali akitoka Yerusalemu, akaona mti ambao hauzai matunda, na huo mti ambao haukuwa unazaa matunda, na juu hauzai matunda kwake, hauzai matunda ya kusaidia watu, akaucurse. Hebu tusomee Matthew 21:21.
Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambieni, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, itatendeka. Na yeyote atakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea.
Bwana asifiwe. Tumeambiwa tuko na nguvu za kuambia mlima uondoke na ukaweza kufanya nini? Kuondoka. Kama Mungu mwenyewe ako na nguvu za kusema huu mti usiwahi zaa tena, na haukuzaa, na wafuasi wakapata ule mti umekauka na wakashindwa, unawezaje kauka? Kwa hivyo ile nguvu ambayo ama ile lugha ambayo alinena nayo ya kwamba ametaja ama amesema, na huu mti ukaweze kukauka, na mti ukakauka. Bwana asifiwe. Nasi tunayo nguvu ya kusema Mungu tunahitaji, tunaomba utupe, na Mungu atatupea. Bwana asifiwe. Verse 8 inasema lazima tuzae matunda mengi na ili jina lake likaweze kuinuliwa. Bwana asifiwe. Na ili tukaweze kumglorify, lazima tuelewe vile anavyotufunza, lazima tuelewe neno. Bwana asifiwe. Si kuja tu na kukaa, lazima tufuate hilo neno linasema aje. Lazima tusikize neno kutoka kwa Mungu linatuambia aje. Bwana asifiwe. Na Ndiyo maana tuwe katika hiyo safari ya kuelewa huyu Mungu, lazima tuwe connected na yeye. Bwana asifiwe. Maana hatuwezi peke yetu, si ndio? Hata mti the branch haiwezi kuwa peke yake, lazima kuwe na kitu iko connected na hilo kitu ndio iwe imejishikilia. Bwana asifiwe. Lazima kuwe na kitu ina support hiyo kitu ndio iweze kusimama. Bwana asifiwe. Lazima tuwe tujiunganishe naye ili tukaweze ku thresh the mountains. Mnajua saa hii dini yetu ni hiyo ya threshing the mountains. Bwana asifiwe. Na ili tukaweze kuthresh hiyo milima, lazima tujiunganishe na yeye. Mnajua yeye ndiye mwenye nguvu zote, si ndio? Yeye ndiye baba yetu. Kwa hivyo lazima tukae hapo kwa huo mti, tujishikilie kwa hiyo the vine, ndio tuwe na nguvu ya kushinda hayo majaribu, tuweze kuthresh the mountains. Bwana asifiwe. Na anatuambia ya kwamba huo mti ambao hauzai, huo mti ambao hautoi matunda, lazima ataukata, kama ile the fig tree hiyo tumesoma vile aliukata, juu hauna matunda, hauna faida. Kwa nini niweke mti pale na haunisaidii? Si heri niukate, niutoe. Kwa hivyo akiona hana jambo la hauna jambo ama hauna kitu, lakini ni jukumu yako wewe na mimi tutie bidii, tusiweze kukatwa, tusiwe ule mti hauna matunda. Bwana asifiwe. Lazima matunda yako yaonekane katika kanisa, hata pale unafanyia kazi, lazima matunda yako yaonekane. Haya matunda ni aina gani? Yanaweza kuwa ni yale makali, kila mtu akiona inakaanga kama ile inaitwa aje, inaitangwa thornapple, hiyo inaitanga kwetu dongu. Kila mtu akiona, hakuna mtu anataka, ama ile cactus ukishika alafu rambe mikono inakuanga aje? Sina kuanga kali, hata harufu yenyewe tu inakwambia hiyo kitu ni kali. Tusiwe kama hao watu, kama huo mti, tusiwe kama huo mti ambao kila mtu anauogopa. Ati mtu akiona fulani akiongea anashindwa, sasa huyo ukimuona, hebu toroka, wachana na yeye. Bwana asifiwe. Lazima huo mti ambao Mungu anaupenda utoe matunda mazuri, matunda yana attract. Mnaonanga plants? Si mnajua plants? Wakati nakuanga kwetu Ushago Nakuru, watu wa Nakuru wanajua. Kila mtu anatamaningi hizo plants. Nazo ndege, nyonde watoto, si mnajua nyonde? Hizo nyonde zikiamlia shamba yako na hizo plants, lazima tuwe kama hayo matunda yanatamaniwa na kila mtu. Ati mimi naweza penda kukaanga na mtu fulani, mimi naweza pendanga kutembeanga na mtu fulani. Hadi sisi kama sisi tumeolewa, unasikianga na nikikuona na fulani sisikiangi nikiwa sawa. Wacha tuwe wa kutamaniwa. Bwana asifiwe. Wacha hao majirani hao hapa kanisani tuwe watu wa kutamaniwa. Alafu mnajua kitu kingine, watu wa ufalme wanatoa matunda ya ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi toa matunda ya duniani na sisi ni wa ufalme. Lazima tutoe matunda ya ufalme. Bwana asifiwe. Maana ufalme wa Mungu unatolewa, wenye hawatoi matunda utatolewa, hawatoi matunda mazuri. Wale wanatoa matunda ambayo yanafaa watapewa ufalme wa Mungu. Wale hawatoi matunda, ama saa zingine unaona hawatoi matunda inayofaa, itatolewa kwa wale hawaitoi na inaongezewa kwa wale ambao wanatoa zaidi. Bwana asifiwe. Saa zingine tunasikianga wakulima wanasema, na kama kwetu Nakuru, na Nakuru kuna kuanga na mahindi na viazi. Kwa hivyo lazima nitie bidii, niongeze mbolea na pia mahindi kuna yenye nitapanda ili nikaweze kupata matunda mazao mengi. Bwana asifiwe. Kuna jinsi ambavyo Mungu anataka tuishi ama tukae kama sisi wanaomwamini, wanaotarajia ufalme wa mbinguni. Hebu tusomewe katika kitabu cha Matthew 12 verse 33 juu ya time. Matthew 12:33.
Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyasema yaujaayo moyo wake.
Bwana asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba tufanye mti ukatoa matunda mazuri, wala si mabaya, si ndio? Na tunajua utofauti yake matunda mazuri na mabaya kulingana na mazao ama kulingana na ule mti ambao mtu alipanda. Bwana asifiwe. Lazima tujue sisi ni wa sababu gani. Bwana asifiwe. Lazima tujue tuna produce matunda gani katika, nilikuwa nimesema katika pahali tuko kazini. Wacha tuwe watu wa kutoa matunda yanayofaa, matunda yanayofurahisha kila mtu. Bwana asifiwe. Lazima tuwe disciples ama follower wa Mungu, na ili tukaweze kurithi huu ufalme wa Mungu. Lazima tuwe followers wa Mungu, na ili tukaweze kuyazaa matunda mengi na jina lake likaweze kutukuzwa. Bwana asifiwe. Anataka pia tuwe mwanga mahali tuko, tuwe mwanga katika nchi yetu ama katika huu ufalme. Lazima tuwe mwanga kwa kila mtu. Bwana asifiwe. Mwanga ni aje? Tunaweza angalia katika Matthew 5 verse 15 to 16. Matthew 5, Matthew 5 15 to 16.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yetu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Huanga tunawasha taa tunaweka chini ya kitanda kweli? Tunaiwekanga chini ya kitanda ama tunaifunikia tusifanye wengine waione? Si lazima tuiweke pahali juu ndio kila mtu mwenye anataka kuona aone. Kila mtu mwenye anataka kusaidika na huo mwangaza aone. Ama security light tunawekanga ndio nini? Tusaidike, hata mwizi anajuanga hapo kuna mwangaza. Bwana asifiwe. Lazima tuwe mwanga kwa watu wengine ndio Mungu wetu akaweze kutubariki na tukaweze kuzaa mazao mengi yakaweze kuonekana. Hayo mazao lazima tukaweze, kila mtu akaweze kuyaona kama hiyo taa. Kila mtu akaweze kutamani kuona. Sidhani kuna mtu anapenda giza. Kunaye? Giza si mzuri. Kwa hivyo Mungu wetu anataka tukae katika mwanga na ili tukaweze kuwa mwanga katika wale wengine ambao hawamjui, ambao wanatamani kuwa kama sisi. Sisi ni wazuri. Bwana asifiwe. Sisi tumeandaliwa ufalme wa mbinguni, na ndio maana tuko hapa tuwe mwanga kwa wale wengine ambao wako hapo nje, tukaweze kuhubiri neno lake. Bwana asifiwe. Lazima tuwe mwanga hata kwa jirani, lazima uwe mwanga kwake, na ili akaweze kuona mwangaza hata kwa kanisa. Mnajua jirani yenu anajua kanisa yenu inakaaje kulingana na vile unaishi, kulingana na ile taa unawekanga kando. Kama ni kando, unajua hainanga nguvu sana. Kama ni hiyo kawatera hiyo, lazima uongeze tu mafuta ndio ikaweze kumulika zaidi. Wacha jirani zetu waone mwangaza kwetu. Wacha tukawe mwanga tukamulikie kila mtu. Bwana asifiwe. Wacha ukawe njia, ukaweze kupitishia mtu ile njia ambayo unaweza unatamaningi kuiona hiyo siku ambayo tutakuwa tunaigoja sana hiyo siku. Bwana asifiwe. Huyo mtu atamani.
Unatamani kama hiyo siku nasikianga itakuwa siku mzuri sana, ni asali na maziwa. Unaambianga jirani hivyo, kuna asali na maziwa pahali. Hakuna mtu apendi asali, hata maziwa hakuna mtu apendi. Bwana asifiwe. Acha huyo mtu kaweze kumwambia kunayo ahadi ambayo tumepromisiwa na Mungu wetu ya kwamba tutaurithi ufalme wa milele, ufalme ambao hautaishi. Kutakuwa kuzuri zaidi kuliko hapa. Bwana asifiwe. Anapenda pia tuelewe neno lake. Bwana asifiwe. Na ili tukaweze kuzaa matunda mengi, tukawe kama ile mbegu ambayo ilianguka kwa the fertile soil. Unajua kuna majirani zetu, Baba Chris, sijui kama yako kwetu na kwao ni karibu, lakini ukiangalia na hapo chini kwao huwa hawavuni sana, juu ile soil yao, hiyo mchanga yao si nono kama ya kwetu. Kwa hivyo kwetu kuna zaa zile nono nono. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe kama hiyo mbegu ilianguka kwa mchanga mnono, ilitoka ikiwa tu na mizizi ambayo iko na nguvu na pia ikawa nono. Tusiwe kama ile ilianguka kwa miba ambayo hata ikijaribu kuamka haiwezi, juu ile miba inairudisha chini, haina space ya kubreathe. Lazima uwe kama hiyo mbegu ambayo ilianguka kwa mchanga ulionona, na ili ukaweze kutoa matunda hayo, ama ukawa na nguvu na ukawa na hiyo nguvu ya kutoa hilo tunda ambalo liko na afya. Tusitue kama hiyo mbegu ambayo ilianguka kwenye mchanga mnono. Tukawe na unono katika ndani yetu. Bwana asifiwe. Tukawe wanono. Wanono ni kuwa na mambo mazuri. Bwana asifiwe. Ati huyo anakuanga amejazwa na neema ya Mungu, inakuanga imemtosha. Bwana asifiwe. Wacha hiyo neema ya Mungu ikaweze kutosha. Bwana asifiwe. Na ni lazima tuwe, tulisema lazima tuwe tumeunganishwa na yeye, tusiwe kama mbegu ambazo zilichomwa na jua, ambazo zinakaanga, mnajuanga ile nini inakuanga kitunguu ikichomwa na jua ama mahindi. Tusiwe kama hiyo mahindi. Lazima roots zetu ziwe strong. Lazima roots zetu ziwe strong. Kwa nini? Wakati jua inakuwa kali sana, najua saa hii tumewakiwa kifedha, kimfuko, si ndio? Bwana asifiwe. Ama nyinyi hamjakaukiwa? Nyinyi hamjakaukiwa? Amen. Ndio maana nawapenda juu ufalme wa Mungu ni wenu. Bwana asifiwe. Wengine huko nje wanalia sana. Mfuko imekuwa inatoboka, unaweka hii inaanguka. Kitambo uchukue ishachukuliwa na mwingine. Ni kungumu, lakini sisi ambao tuna thresh the mountain tunasema sio kungumu. Bwana asifiwe. Sisi tunajua ku thresh the mountains, kutafuta hizo pesa, kuita Mungu wetu na anatupea. Bwana asifiwe. Lazima tuwe strong, tuwe na mizizi ambayo ni strong, na ili tukaweze kusimama imara. Tusiwe kama vile nilikuwa nasema tumaindi. Jua ikiwaka unaona kama ni kitunguu, hauwezi tofautisha hii ni kitunguu ama ni mahindi. Lazima ukaribie uone ni nini hiyo imepandwa kwa hiyo shamba. Ni kitunguu ile kwanza kwa umbali. Lazima tuwe na mizizi migumu yenye iko strong, yenye imejazwa na rehema na neema za Mungu. Bwana asifiwe. Maana najua tusiwe, sisi tumeambiwa sisi ni matawi, si ndio? Na matawi mara mingi haikaangi hivi, nakaanga hivi kama imeinua, kama mimi vile nimeinua mkono. Juu ya nini? Nahitaji maji. Nainuanga tu, sidhani kuna nini tawi ambalo linakaanga hivi, hata lenyewe linajiitishianga. Hata sisi tunafanga, tunainua mikono, tunaitisha Mungu wetu, na tukiwa hapo ndio tukunje kama mahindi, tuna clap, tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Tusiwange tu tumesimama hivi kama ni imewither, imekauka ama imehoha. Bwana asifiwe. Lazima tuwe watu strong, hizo ribs ziwe strong, ili hata saa zile tumesimama tunakuwa strong. Bwana asifiwe. Lazima tutamani huu ufalme wa Mungu, Maana wanaotamani ufalme wa Mungu watatimiziwa. Bwana asifiwe. Hebu tusomewe Matthew 5 verse 6. Hiyo sitaki wapite, hata kama muda wetu umesonga sana.
5.
Yes, Matthew 5 and verse 6. Lazima tutamani huu ufalme. Lazima tugoje vile tulikuwa tumegoja siku ya leo wa mama Daughters of Faith. Bwana asifiwe.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbingu ni wao.
Amen. Wale ambao wanatamani huu ufalme, ukiutamani umewekewa, uko na ni wako. Bwana asifiwe. Lazima tutamani huu ufalme wa Mungu na ili tukaweze juu. Ukiwa na thirsty na kiu ya kitu ama ya maji, si unaulizanga at least hata kama nione, hata kama itakuwa na ile maji chafu kidogo pale chini, nikunywe tu hiyo ya juu, nitakuwa sawa. Si saa zingine unasikia tu nitapata wapi kale kadogo tu ako kamtungi kale unatingishanga hivi ndio katoe tu maji. Si saa zingine tunahisi kiu, unatamani hivyo hiyo maji. Nitaiona lini? Kama sisi tukitoka kuni. Tukitoka kuni tulikuwa mbali, mahali unasikia umetoka kuni mahali kunaitwa msitu mweusi. Ujue ni pahali macho yako haiwezi ona. Hakuna maji, hakuna pahali unaweza chota, jirani huko hakuna jirani, ni miti tu. Nakwambia utauliza utafika lini kwa mpaka ndio uombe jirani maji. Huyo mwenye amekaribia mpaka maji. Juu uko na mwenye amekaribia mpaka umuombe maji. Juu uko na kiu ingine, umechoka, uko na kiu, unauliza nitafika lini? Nitapanda kale kamlima lini? Nikipanda nipate mtu tu anipee maji, nitashukuru. Bwana asifiwe. Hata wewe tamani huo ufalme. Bwana asifiwe. Na ndio uone huo ufalme, tulisema lazima uzae matunda. Lazima uzae matunda yanayo mfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Lazima ujue tunda lako ni nini, ni gani hilo. Wewe unatoanga tunda linakaa aje? Tulisema labda linaweza kuwa ni lile kali kama ndimu. Ndimu bado ni matunda lakini ni kali, si ndio? Tusiwe kama hiyo ndimu. Ndimu ikikuashia, ikikunini pahali umekatwa na kuanga na uchungu. Bwana asifiwe. Ni uchungu sana. Na kila mtu anatamani tunda nzuri. Watoto mnapenda matunda gani hiyo? Si mnapenda apple na nini ingine? Melon. Alafu kuna grapes. Grapes ni tamu sana. Si mnapenda pia? Lazima tuwe haya, ujue tunda lako una produce tunda gani. Labda ni haya ya the fruits of the Holy Spirit. We have love. Si ndio? Lazima tupendane. Lazima upende jirani kama vile unajipenda. Bwana asifiwe. Lazima pia tufuate, tuzae matunda mazuri na ili tukaweze kujulikana na matunda yetu. Kama vile Yesu alijulikana kulingana na teachings zake, mafunzo yake. Watu wengi walikuwa wanashangaa, na wengine wanasema kuna mtu alikuwa anaongea hivi na hivi, wanashangaa, lakini walikuwa wanamjua kulingana na matunda yake. Bwana asifiwe. Nitawaachia hapo. Bwana wabariki sana, tukaweze kusimama. Praise and worship. Tukiwakaribisha, si kila mtu akaweza kuombea moyo wake, akaweze kuongelesha na ili ukaweze kuzaa matunda yanayofaa. Kila mtu akaweze kwenda mbele za Mungu, amshukuru Mungu. Kama uko na hilo tunda ambalo linaweza onekana, shukuru Mungu kwa hilo tunda. Shukuru Mungu kwa wale ambao umesaidia kuona hayo matunda yako. Bwana asifiwe. Tukikaribisha wanakwaya, karibuni. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, kiu yangu Yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange,